Katika eneo la Tiwi, kaunti ya Kwale, kusini mwa pwani ya Kenya, Mzee Joel Oenga alijitwika jukumu la kusafisha bahari Hindi kwa njia ya kuzitumia tena taka za baharini kutengeneza samani. Anakusanya taka kama vile kamba, magogo, magunia na katoni kutengeneza samani, ikiwa ni pamoja na viti, vitanda, mazulia na meza zinazogharimu shilingi 25,000 za Kenya. Anajivunia biashara yake akisema bidhaa hizi ni za kudumu kwa takriban miaka 30 hadi pale zitakapochomwa moto.
Hii kazi nilianza kutoka kitambo sana. Nilianza Nairobi kuokota makaratasi nikatengeneza carpet. Nikajaribu kuimarket lakini haikupata ufadhili yoyote. So nilifikiria haraka sana vile naweza fanya kwa maana mimi ni mtu wa arts. Nikafikiria nikaanza kutengeneza vitu. So kutoke hapo sasa vitu iko kwa nyumba. Nimejaribu kuangalia angalia vile naweza pata ufadhili at least niweke hiyo vitu kwa duka, sio kwa showroom zianze ku move.
Kulingana na mjasiriamali huyu, wazo la biashara hii lilimjia mnamo mwaka wa 2020 wakati wa korona, alipokuwa akifanya kazi kama mlinzi wa nyumba moja katika eneo hilo, huku akiongeza kuwa anacholenga pakubwa hapa ni kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi na kutengeneza ajira kwa vijana.
Furniture they are unique. Kulingana hakuna mahali unaweza pata hii material, kwa maana hizi material nilipata kwa bahari, zilikuwa zimetupwa na meli. Na hizi ni hatari sana kwa wanyama baharini kama ikipata tatu, kwa maana ilikuwa iko more than 10 tons na inaweza kunitolea viti zaidi ya 1,000 sofa sets.
Kazi ya kutengeneza kiti kimoja humchukua muda wa takriban wiki moja, kazi ambayo haijakuwa rahisi kwake, kando na kumletea kipato.
Bei na range from, ni kazi ngumu na range from, kwa maana naifanya peke yangu, na range from 20, 25, kuna malampshade ya 3,000. Ilifari vile size ya kama ni vitanda naenda na 25,000. Lakini sijaingia kwa market kwa maana vitu yote iko hapa kwa nyumba. Sina pesa ya kuweka kwa duka. Sina njia ya kumove, lakini naendelea kufanya kazi. Nimejaribu kuangalia kwa serikali hawajaingia, lakini ningeomba kama ningepata wafadhili at least tuweke duka ianze kugenerate sasa, nianze kuajiri watu, alafu mapato yaanze kuingia.
Kando na changamoto nyingi anazopitia, baba huyu wa watoto wanne hajakata tamaa na ni mwingi wa mipango ya kuzidisha ubunifu wa kazi na kupanua biashara yake kwingineko.